Yangose machengo.
Moses, hi. Uko poa? So, gisi nakwambia, ona kujinaikala chini ya mti hivi, you see me close hivi utaniona. Yeah. Sawa. Umefika?
Nimefika.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu sana.
Yep.
Hey guys, naamini mko poa. Kama mnavyojua hii ni Miracle 2000 TV na mimi ndo Miracle mwenyewe. Gisi mnavyoona hapa tuko sehemu, nafikiri mnaona mazingira. Tuna bonge la handsome hapa, bonge la handsome. Naweza penda mweke kwa kamera, baadaye mumuone, baadaye ile bonge la handsome atatujitambulisha tumjue. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Ah, naona kabisa unapendeza, unawaka, unamelameta.
Kawaida sana.
Oh! Ha, naona unavala cheni ya bei sana, naona saa eh.
Ah, sio bei kivile, ni kawaida tu.
Really?
Yeah, kawaida.
Okay. Watazamaji wa Miracle TV wanaweza penda wakutambue kama we ni nani?
Mi kwa majina naitwa Moses. Watu wanajua kwa Moses, ila majina yangu ya ukweli ni Musa, ila yote ni majina moja lakini lugha tofauti.
Wow, tunafurahi kukuona Moses na tunafurahi kufanyisha interview kwa Miracle TV. Huyu Moses tunataka tumuulize maswali madogo madogo, mbili moja mbili tatu, mtasikia. So Moses, uko single ama?
Na siko single.
I know, kisa unapendeza hivi hawezi kuwa ukakuwa single.
Kwa nini? Kupendeza maana maisha huko single.
Ah, si wademi siku hizi wanaona watu wakiwa smart wanasema ah, hapa kuna kitu. So ukiwa smart mpaka unavutia kila mtu wote. So uko na girlfriend, uko na mwanamke ama ungali una date?
Sijui nimuite girlfriend, nimuite la, nina mtu ambaye na malengo naye.
Wow, vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
So Moses, unaishi wapi? Ama uko unaishi America, right?
Yep.
Uko mu America, uko mtu gani?
Mimi niko Amerika.
Kama yeah, you may be unaishi uko Black America, I don't know.
Na ukiangalia tu sura yangu nafanana tu Afrika.
Really?
Yeah,
Uko Murundi?
mimi niko Mrundi na niko Mkongomani, so naziclaim zote tu.
How utakuwa Murundi na kuwa Mkongomani?
Mimi ni Mkongomani kupitia baba na ni Mrundi kupitia mama. Mamangu Mrundi, babangu Mkongomani.
Oh wow, I like that. Babako Mkongomani, mamako Murundi.
Yep.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na wewe una date Murundi ama Mubembe?
Na date Mkongomani.
Mkongomani tu Mkongomani.
Mkongomani tu, Mkongomani tu. Siwezi taja kabila yake na lakini Mkongomani.
Wow, vizuri sana.
Yeah.
So, Moses, what do you do for a living?
I do a lot of stuff. Nafanya vitu vingi kwa sababu mimi ni mtu wa hapa na pale, sielekagi. Niko tu, hata ukiniona hapa sasa watu jua niko muhali gani, lakini niko nafanya vitu vingi, nacheza muziki. Before nilikuwa naimba na nafanya kazi zingine ambao watu wanafanya, so nafanya vitu vingi tu. Najishughulisha na vitu ya mingi maisha ya kutafuta hela. Unajua maisha ya Amerika lazima tupambane, tutafute hela. Yeah.
Wow. Unasema zamani ulikuwa unaimbaka?
Yep.
Ah, really?
Yeah, Kwani hujui nilikuwa naimbaga?
Tuimbie basi, nataka nyimbo, nataka pate kadogo kapata hivi tusikie, just kapata hivi.
Nimeshasema zamani, maana ishakuwa past.
Me hauyasahau, I think.
Nishasahau. Nimesahau kwa sababu ilikuwa past maybe 5 years ago. So ishakuwa long time. So unaona na sauti ishakuwa ya bazo.
Oh.
So nishasahau ya mimi. Ila in next time maybe sauti kirudia ndio naimbaga maybe today na
Okay, Moses, nakumbuka zamani nilikuwa nakuona kwenye dance, kwenye maharusi, social media, lakini nowadays sikuone. Why?
Kuniona kwenye maharusi na unasema kuhusu ya kucheza, right?
Ya, ulikuwa dancer mkali sana.
Sio mkali ila nilikuwa dancer ndio. Lakini unajua kwenye maisha kuna wakati unafanya vitu and then unafika wakati unasema acha niachie hapa, na kufuatana na gisi mtu kwenda nakuwa nakomaa na kuna vitu ambavyo vinachange kwenye maisha. So ilifika tu kipindi nikasema kufuatana na miaka yangu na vitu nishapitia vya kucheza nishaona sasa ni sio ya kitoto, ila ikabidi tu niachie kwanza, wengine watakuja. Sasa mtoto wangu atakuwa dancer, you never know.
Ndio ukasimamisha vya kudansa, ujue umekomala, umekuwa, ndio ukasimamisha vya kudansa.
Si kukomaa kukua, ila ni kitu kilikia tu mkichwa wangu, na kuna watu ambao wameniambia tu niache. Unajua kuna mtu ambaye unania kwa naye relationship anakuambia vitu unavyofanya vya hivyo. So na kama unampenda ule mtu lazima uache vitu vile vimoja. So ile ni mwana cha changamoto ambayo nilipitia, lakini akigundua na mimi acha ako na haki, so acha niache, nikabidi tu niache, na ndio hivyo nikaacha kudance.
We, hii mapenzi hii. Mpaka uko na business unatumika kazi, baadaye mpenzi wako anakuambia please acha hii kazi na unaacha. Ama hiyo wakati ya mna dance mlikuwa mpokee pesa mzuri, walikuwa walipe vizuri ama
Now, kudance inatokana kwa sababu nilikuwa dance my wedding, so inatokana na setting ndaenda, kwa sababu mimi nilikuwa nalipwa, sitasema uongo. Nalipwa ticket ya kwenda, nalipwa kwa nitalala hotel, nalipwa chakula na wananipatia zangu za mfuko. So kivyangu nilikuwa nilipa, nilikuwa nisaidia nilipia hata bill. Lakini si eti juu nilikuwa nalipwa ndio singeacha, ila inafika tu muda unajua lazima uache tu vitu wenyewe ulikuwa unapenda zaidi. Maybe juu huipendi tena, au maybe juu unaona kama ilishapita.
juu ya mapenzi peke yake?
Maybe mapenzi ndio changia, lakini siwezi sema mapenzi kisana, lakini ndio hivyo tu.
Wow, jamani. Mpenzi wangu ukiona hii video na mimi kesho ndakukataza kazi unafanya, nione kama utakubali kuacha hiyo kazi juu ya mapenzi. Si mwenzangu akaacha kazi ya kudansa juu ya mapenzi. We, hii dunia hii ni ngumu kweli. So Moses, King, umesema tuko King wa Charlotte eti?
I'm not king, ile ilikuwa tu ni jina kujiita tu, lakini I'm not king. See, I don't feel like a king because siko king actually. Ninajua kila mtu anakuwa na majina ya kujitapa. Maybe nilitaka nijitape kivile, lakini mimi siko king. Mimi mtu kawaida tu sana. Siko king wa Charlotte kwa sababu Charlotte tuko na wanaume wa garçon wazuri kunishinda, wanavaa kunishinda, so siwezi kuwa king hapana.
Oh, maki nikikuita King of Charlotte utasema haiko mi ama utaitika?
Nitakataa, lakini kama nitakuwa king, nikuwe king yako. Wewe sema tu kwa king mroho yako, hapana, usiniambie mbele, au utaniambia mimi mwenyewe, ila usiniambie mbele ya watu. Uniambie mbele ya watu nasikia haya sasa.
Oh my goodness, kweli? Okay, so Moses, kuna vitu ambayo nimevisikia hapa Charlotte, sijui ni ukweli ama ni uongo.
Yeah.
Kuna kipindi nilisikia eti Moses kafungwa, Moses kafungwa, ni kweli ama ni uongo?
Kuna maisha tunapitiamo, kuna kwa vitu ya mingi mtu anasikiaga. Unasikia leo hii, kesho unasikia hii, kesho Moses hivi. Ila kuhusu hiyo ya ni kweli nimefungwa. Sitadanganya, nimefungwa. Nimewahi kufungwa. Yeah.
Na wanasemaka jela ni ya wanaume.
Jela sio wanaume, jela sio ya mtu yoyote. Jela sio mwanaume, jela ni jela tu, sababu wewe pasikie tu. Ila sio fasi nzuri, sio fasi ya kujitapia, sema ni ya nishafungwa au vipi.
Na ulifungwa kwa nini? Kama utakuwa free kutuambia why ulifungwa, juu kesho huyu kameramani wangu za kesho asikuja akamfanya naye akafungwa.
Hapana.
Ama wenye natufuatilia kwa hii mtandao nao venye ulifanya ukafungwa nao wasivifanye.
Okay, Kufungwa kwangu, I feel like watu wa mingi wanavijua na wengine wanajua ya bongo, wengine wanajua ya ukweli. So na I never talk about this, siongeaga hapa, siongeaga ya kuhusu hiyo kufungwa wangu, lakini nimefungwa kwa sababu ya mtu na kwa sababu to be honest, kwa sababu ya kosa ambayo mimi sikufanya, sijui, lakini nimefungwa mara pili actually.
Umefungwa mara pili?
Yeah.
Really?
Yeah, twice.
Lakini usindanganye eti wamekufunga kukosa polisi haiwezi kukuta barabara.
Two times.
Phew, ikubebe mumjela, hiyo haiwezekani. Tuambie ukweli.
Haikunikuta barabara wala ilinikuta nyumbani. So ilikuta nyumbani kwangu nimefungwa. No, nimefungwa kufuatana matatizo nilikuwa napitia hamo. Nimefungwa kwa sababu ya mwanamke, kusema to be honest. Kwa sababu unajua hii nchi tuko hamo, nchi inasupport sana wanawake kuliko si wanaume. So mwanamke ukisema tu nimefanya kitu fulani na mtu huyu, basi wewe unaenda jela.
Walikufunga kwa sababu ya mwanamke hau kivipi? Mwanamke tu, mwanamke just si wanawake tuko wengi. Kama umefungwa juu yangu sijui.
No, nimefungwa kwa sababu ya mwanamke ambaye nilikuwa naye.
Ex?
Yeah, ex.
Ex girlfriend ama ex wife?
Sijawahi kuoa.
Ah. Okay, tuambie deni ex girlfriend hakufungisha aje? Tumembaka ama?
No, nimefungwa kwa sababu ya ex, unajua kwenye mahusiano yote kunakuwa mikwaruzano, mnagombana, mnashirikiana. So ile misunderstanding inakuwa kila mahusiano, kila familia, kila fasi. So ile ilikuwa ni kukwaruzana na mtu, yeye anapigia polisi eti nimempiga. So of course kama nimesema mwanzo, hii ni nchi ya wanawake, wanasupport wanawake sana. Sikia atasema atamsikia. So nimefungwa kwa sababu ya makesi ya hivyo, ila nashukuru Mungu kwa proof yoyote ya kusema kama nimempiga, ndio maana nimefungwa 24 hours. So sikufanyia hata 1 2 days or no, ilikuwa 24 hours nikatoka, yani siku moja nikatoka kwa sababu hapakuwa proof ya kusema nimepiga mtu wala nimeumiza mtu. So nashukuru Mungu nilipita hivyo, lakini
Oh, pole sana, pole sana. Na umesema umefungiwa two times, right? So mwa ile two times yote ulikuwa unafungiwa tu ya sasa yule girlfriend ama mwa ilikuwa ya girlfriend, nyingine ilikuwa ya nyingine shida?
yote ilikuwa ya huyo girlfriend, mtu mmoja.
Ha! Ex girlfriend tunakusalimia kweli. Na unamwambia nini ex girlfriend yako akiona hii nani unamwambia nini?
Aendelea na maisha yake tu na mimi naendelea na maisha yangu, poa tu.
A move on asikuache tena.
I move on, mimi nisha move on, so atabaki na subiri nini?
Labda akirudia utamhurumia.
Mimi
Si wewe?
haiwezekani.
Really?
Yeah.
Lakini huruma inakuwaka kwa Moses.
Unajua kama nimekwambia nimefunga mara pili. Nimefunga mara kwanza nikahurumia. Nikarudiana naye. Nikafungwa ya pili. So mtu utahurumia mpaka mara ngapi juu uitige kama hapa nimeshindwa, nimekwama. So yeah, move on tu, endelea maisha yake. Yeah, mimi nime move on. Na maisha yaendelea tu. Hakuna, sina kibaya naye. Na kama huna kibaya na mimi, shit. Aende kajitundike, mimi sijui.
Ah, no, no, usimuishi ex wako kujitundika, hiyo ni mbaya. Moses, hiyo ni mbaya.
Sasa mimi simuishi kujitundika, ila nisema tu simuishi vibaya. Ila wanasema kama mtu anifanyia kibaya kia kwanza kia pili, bali kuna vingine vibaya atanitayarishia. So leo niende dumkia mwile kosa tena. Afadhali mnachana wazima, mtu aendelea na maisha yake. Ningali mtoto, unaona niko handsome, wanawake wako wengi wananitamani, naye wanawake wa wanaume wako wengi wanatamtamani. So ataolewa wala atapata mwingine mwanaume, na mimi nitapata, I mean sio mimi nitapata, nimeshapata, so tayari, so siko tena natafuta. So
So Moses, ulisema ulifunguka turu ya kwanza walikufunga kwa siku ngapi?
turi ya kwanza ilikuwa ni hiyo 24 hours na turi ya pili ilikuwa 24 hours.
Baki wanakuwa kufunga tu 24 hours, 24 hours.
Yeah, unajua kama wagundui kosa yako watakubaki, watakufungia nini, watakuachia mprizo kwa nini? Before kwanza wafuatilie wajue kosa iko wapi. So nilifungua 24 hours, next day nikatoka na ndio hivyo.
So uko na experience ya prison kweli. So unaweza ambia nini vijana wenzako wenyewe hawajawahi fika mjela? Unaweza ukawaambia nini?
Ndio inatokana kwanza utafika mjela juu ya nini kwanza? Inatokana nini inatuma naenda mjela? Kwa sababu kuna wengine wanaenda mjela wala kosa. Sasa kutokana na tatizo ambayo nipitia ama kwa sababu ya mwanamke. Na ninashauria vijana wenzangu, Wakuwa nachunguza kwanza mwanamke wanakuwa naye. Na sio kwa wanawake tu, hata kwa sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake mkuwa chunguza wanaume mtakuwa nao, kwa sababu sio kila mtu unaona mzuri ashatia makeup aseme huyu mwanamke ananyea jenga nyumba, wala huyu mwanamke huyu mwanaume anajua kutake care nao. Kuna watu ambao wako na roho mbaya kushinda shetani. So ni ile tu wakwe careful tu
So unawaambia wa vijana wenzako wakuwe careful, wasione tumejiweka makeup, wafikiri tuko warembo, kumbe muroho tuna roho kama za shetani.
sana. Yaani kuna watu kabisa hata sio wanawake tu, hata wanaume. Kuna wanaume utamwona huyu mwanaume anapendeza, ukiniona anapendeza mwezi, kumbe hajui yuko roho yangu, haujui niko roho gani. Kuna watu ambao wako na roho yani sijui kushinda hata shetani, yani shetani yeye ndio ako juu ya shetani, kivile. Ila sio watu wote, ila ni kuchunguza. Ndio maana nimesema chunguza kwanza mtu mwenyewe utaingia na mahusiano, sababu mimi niliingia tu mahusiano tu kama ni na kichwa na kichwa na miguu na miguu nikaingia, sio bila kujua. So nilikuwa careful tu na kujua ni wapi unaenda na kumchunguza kwa mtu mwenyewe sana sana hii kama ni kuishi na mtu wala kuoana naye, ni vitu vya kuchunguza sana.
Okay. So ex, nakusalimia na pole sana. Moses hakutakia vibaya, nakutakia vizuri vizuri. Chenye anasema eti move on, naye ame move on. So Moses, umeishi Amerika miaka ngapi?
Mimi hivi naenda miaka 11. Hivi niko na 10, naenda miaka 11.
Ha, miaka mingapi?
11. Bani.
Jesus, wewe uko mu Amerika.
Mbona naona kama ni ndogo, naona kama nimefika Amerika hapa jana mimi.
Really?
Jana tu hapa.
Na Afrika ulikuwa naishi wapi?
Mimi nilizaliwa Burundi, nilikomalia Malawi. So ndio maana yani Malawi ndio najua tu. Malawi ndio nyumbani. Ndio kwetu tu hapo Malawi.
So, kuna kauli nasikiaga kwa watu wanasema Amerika ama wanasema Afrika ni ya mzuri kuliko Amerika. Wewe unaonaje?
Kote ni pazuri.
Kote ni pazuri kwako.
Yeah. Kote ni pazuri kwangu sababu Amerika naishi bien na Afrika niliishi bien sababu nitoka Afrika ningali mtoto, so sikuwa na stress ya kulipa bill. Na sikuwa na stress ya kulipa bill sababu nilikuwa na mama yangu na baba yangu, so kila kitu yani na niliishi kambini, ila sikuwa nawaza kama niko kambini. Kwanza sasa niko tu nyumbani kwa sababu nilikuwa na kila kitu nyumbani, TV, kura, kila kitu. So naishi maisha ya kawaida, so sikuwa naweza kwenda Ulaya. Sikuwa sasa naenda Amerika, so sikuwa na tag mkichwa, nilikuwa najua hapa ndio nyumbani. So lakini kivyangu mi kwa sasa nasema Amerika iko mzuri. Juu ndo nimeshakawia, nimeshaishi sana Amerika na ndio kwenye akili yangu ilifungukia Amerika. So to me I love America.
Oh, so you prefer America than Africa?
Africa is my home. But honestly, siwezi ishi Afrika. I cannot live in Africa. Na ni aina kuvisit but kuishi hapo na kuvisit siwezi fanya hata mwezi mmoja Afrika na.
Okay. Moses, tulikuwa na question ya mwisho tu ni hivi. Ba vijana wa Charlotte unaona kaje unajituma kukazi ama?
Kazi kivipi kwanza?
Juu unaona kutoka wa vijana wa Charlotte wanapenda maswaga, wanapenda wakuwe smart, mimi na watumikaki. Ndio kisi wa vijana mingi wanakuwa.
Now, maybe ingine ma state na mastate, lakini vijana wa Charlotte wanatumika ndio, ila banalala sana, habana activities. Vijana wa Charlotte hawana activities na hawaungani mkono. Unakuta vijana wa Charlotte tuko wengi sana, ila Baembe kwa kivyao, Bafulero kwa kivyao, no, so hakuna ile connection. Sababu ukienda ingine ma states, right? Ba vijana wanafanya mafete yao, wana host manani mapari yao, wana host events zao za mingi sana, mingi ma fashion shows. But ukiwa Charlotte tunalala sana, ila kazi tunazo ndio tunatumia kazi. Vijana wa Charlotte wako na nguvu ya kutumika, wanatumika, wanapambana ma Tyson sana huko, ila ni ile tu mmoja ndio hakuna, sababu hatuwaki na mapari, hatufanyi mapari, hatufanyi nini, so inaombwa tu vijana kuamka wa Charlotte na tuache ile ubaguzi wa makabila bana, ile oh Babembe kivyao na Bafulero kivyao, sio tuko Wakongomani tuko Waafrika, so tumekaa tu pamoja tu tunakuwa na kundi tu moja, tunakuwa na host ile mavitu ya vile itatusaidia. Na tuna wanawake Msharlotte, watuletee wanawake, so watu watafurahi sana.
Inaonekana unapendaka mapari na unapenda wanawake.
Si tunapenda wanawake.
Unaona party bila wanawake, unaona wanawake ni sawa vile liua ndio inaota mshamba. So lazima kila fasi mwanamke iko atangaa kushinda hata kila mmoja. So party bila mwanamke ni sawa vile kwa mkilio tu. So before mwanamke akue juu party iko bien. So
Sisikia mzuri, party ya bila mwanamke ni kama nini?
Haya ni msiba.
Oh Jesus, really? Wenye watu wanatutazama, wenye wanatuona saa hii, ni kweli party ya bila mwanamke ni kama kilio? Mtuambie mu comment section kama ni kweli. Mi sidhani kama party ya bila wanawake ni kilio, na it's my first time kusikia hivi.
Ni kilio kwa sababu kila mwanaume ataenda pale kule party hatajisikia huru, atakuwa anapenda angalie kwanza aone kwa mwanamke hapo. So usione watu wapendeza pendeza, wanapendeza juu wamuone. Sisi wote tunapendeza juu watuone kama sisi tunajikaza. Hapana, utavala hawezi vala nguo mzuri alafu ujifungie mnyumba. I make sense. Ifo vale nguo mzuri, uende hata kanisani, uende hata watu wakuone. So mie kivyangu kwenda kuparty afu hakuna mwanamke, ni msiba kabisa wewe. Si.
Oh my goodness, eti msiba. Sasa umesema wa vijana wa Charlotte wanajikataka vipande vipande, wabembe fasi yabo, bafulero, banini. Maana inamaanisha hamuna umoja.
Ya ile umoja hakuna kusema kweli. Wanatumika ndio, wana work hard, but ile umoja hakuna kwa sababu tumesha try more than three times to create kundi ya vijana wa Charlotte, but kila ki create unakuta inaegemea upande mmoja, kama hivi ya mchango, unasema tunatayarisha sherehe fulani, unakuta wamoja ndio wanatoa, wengine hawajali. So unakuta hakuna ile umoja, hakuna ile upendo, hakuna ile ya kusema tuna ifo to win, tukue na kitu asili ya Charlotte ya kusema tujipandishe, tukue juu.
Maana hamsupport hata kidogo.
Hakuna ile support, hakuna. Kwanza actually I feel like and I'm glad kuona na hii kipindi kia Miracle TV, sababu tunahitaji vitu vya hivi Miracle TV, tunahitaji wa cameraman, tunahitaji kila kitu, tunahitaji wa DJ, but hatuna hiyo Charlotte. So I feel like hivi sasa kwa mfano kipindi ya Miracle TV itatusaidia sie wajene kuamka na kujua kama there's something we need here, tunahitaji na sie vitu vyetu. Hapa tukua angalia vitu ya wengine tu ya huko, hapana. Na sisi tunahitaji vyetu, tunahitaji tukuwa na host vitu vyetu, maparty zetu na wengine, sio mpaka tukua tunatembea tu wengine tu. Ni ya haya sana.
Unamwambia nini Miracle mwaileta hii idea ya kutia TV Charlotte?
Kia kwanza napatia pongezi sababu ile ni big step because to me kia kivyangu mimi peke ni kitu mimi kilikuwa nahitajika hapa Charlotte, because kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa Charlotte na Charlotte, watu wa Charlotte hatuonanai kila siku. So I feel like mtu alikuwa na business yake ya kutangaza, ataenda pitia Miracle TV, ataenda pitia fasi nyingi, kuko vitu ya mingi ya kufanya kupitia Miracle TV, and it's not only the TV, ni TV tu, like ni itakuwa ni pia kusaidia watu wa mingi ma interview. Kwa mfano vitu ambavyo nimeongea hapa leo, kuna mtu alikuwa ajui kuhusu mimi, kuna mtu ambaye alikuwa ajui hata jina langu ya ukweli, so ata profite kujulia hapa Miracle TV. So ni Mungu tu asaidie mwanzilishi wa Miracle TV na wote wanaohusika na Miracle TV, na ni kusapotiana tu na itaendelea tu salama.
Hapa Charlotte vitu haviendelee juu hamuna umoja, niseme hivyo au unaonaje?
Hatuna umoja na kila mtu ako na maidia yake. Unaona? Kwa sababu mimi niko na maidia nyingi ya kusema tuendeleshe wajeni wa Charlotte, lakini sio kila mtu utaambia idea yako atakuitikia. So ni kwa wajeni wa Charlotte, tuko wajeni wa mingi wa Charlotte, lakini wajeni wa mingi tuko na akili ya kizee. So wajeni akili ana behave sasa mzee, so ukiniambia idea yako utakwambia ya kitoto hiyo. So ngoja sasa ya kitoto ya kizee ni ya wapi sasa? So mpaka unasikia tu unasikia tena mimi tena kuambia mtu idea yako, unaona tu unaipotezea tu mbali. So ni ile tu hatuna umoja, niseme hatuna umoja na hatujui maana ya ujeni, kwa sababu hii generation tuko amo sasa hata rudiaka tena hapo. Tuko azeeka si wote, so ifo tufanye kitu kenye hata watoto wetu watakia ona wanasema wazazi wangu walifanyia hiki, wala babangu mdogo alifanyia hiki. So lakini bado tunalala tu, tunatumia tunatoa makuta Afrika, lakini hapa tunafanya nini? So ya hivi.
Okay, maana gisi watu like wanajibagua, hawana umoja, there is no unity in Charlotte. Na mnakuwa na idea za mingi megisi hatuko tunajibagua, unaogopa kuambia mbona Judith haiko Mufuliru, haiko Mbebe, nikimwambia hivi atakubali, eti nikimwambia tufanye hivi atakubali. Juu atupe nini?
So unaweza ukaambia nini wa vijana wenye hawapendi kushare na wengine maisha, wenye hawapendi kusogelea wenye iko kabila yako, unaweza ukawaambia nini au ukawashauria nini?
Kitu kingine naomba ni wa vijana wa Charlotte ni kuamka. Like yo, they need to wake up na ni mtoto wako amo. Wengine wanaweza wako na ota zima. Wale vijana wanaanza waza ni Tyson, ni na Tyson. So kuna maisha zaidi ya Tyson. Kuna maisha zaidi ya Tyson. So sio kila ukilala ukiamka ni Tyson 24/7. No, na tuache ile maakili ya ubaguzi. Tuache ile maakili aseme mimi niko Mfulero ndio. Ila la mimi akili yangu sinaga akili akisema Ufulero nini. So mimi niko mimi. Mimi ukikutana mtu anaitwa Mkongomani, yule ndugu yangu directement. So tuache ile vitu vya kusema oh vya Wabembe mimi siendagi, vya Fulero mimi siendagi. Sio tuko pamoja, so tukikuwa pamoja tutajenga kitu kizito. Yeah, kwa mimi na vijana wa Charlotte ni kuacha ubaguzi. Sababu sio juu niko Mfulero ndo mapari ya Wabembe siwezi enda. Na sio juu niko Mubembe ndio mapari ya Wafulero siwezi enda, na kama hivyo Barundi, Banyarwanda and makabila yote. Ni kwa tu pamoja tulamuke. Sisi tunalala, tukiona mastate nyingine vijana wako na host mapari, wana host ma event ya bien. Abatushindi kitu, sio tumika ma Tyson huko mnapambana ma Tyson, lakini makutaiza tuionage. So tupambane na sie tufanye na sie kitu kia maana kama vigisi Miracle TV imekuja na mimi najitokeza na kuwa anakuwa na nani yake ya kampuni yake ya kamera, mwingine anakuwa DJ, mwingine anakuwa Charlotte tuna hata musician hata umama anaimba. Sasa tutakuwa na present na tu present. So ifo tukue na sina kitu kile kingi tunasema tuko proud na huyu mtu mwenyewe anatoka Charlotte ana tu present hiyo mwingine ma states. So ile itasaidia sana, itasaidia kwa chini ya Charlotte, sio unatoka ni kwenda mkazi na kurudia tena nyuma mpaka na. So yeah, inabidi tulamuke ya.
Wow, nafikiri wa vijana wa Charlotte mumesikia habari kutoka kwa Moses. Anawashauria akiwaambia please mwache ubaguzi, kama ni Mrundi una fete tuende, kama ni kuchangia. Je, kuhusu ya kuchangia, ushawaenda mgrupu ya kuchangia mtu mwatafanya ndoa ama sote mtu amekufa, umeshaenda mgrupu kama hizo?
Kila mtu Charlotte anajua nishachangia sana sana ya ndoa. Nishachangia sana, changia sana na sio kuchangia sio pesa tu. Kwa sababu kwa mfano mimi sio kwa mfano wa post kama nimesema nilikuwa nacheza muziki. Nishachangia kule kufundisha watacheza madansi, kusimamia harusi, ile ni mchango tena mkubwa nao. So kuchangia harusi nachangia, na kama kwa mwenyewe sikuchangia, yani hapo nilikuwa broke. Ila kuchangia nachangia mavilio lazima, sio wote tunapita njia, lazima tuchangie, lazima tusaidiane kwa matatizo. So niko mtu ambaye najijua na watu wengine wanajua kama najitoa sana mvitu ya watu. So yeah.
Wow, kabisa. Mungu abariki wale wenyewe wanajitoaga kuvilio, kumaharusi, kushida fulani, na we Mungu akubariki pia kwa kujitoa, kufundisha, kutoa pesa haiko ndo kujitoa tu. Hata kule kufundishana ni kujitoa, kuwasimamia ni kujitoa. So Mungu awabariki sana. Moses, Mungu akubariki kwa kukuinvite kwa Miracle TV then ukajoin. So thank you so much. May God bless you.
You're welcome.
Ninasema hivi kwa watu wa Charlotte wenye wanaona hii interview, hata kama uko mahali popote, tunasema kama uko na business yenye haijulikane, unaweza ukatuita kwa hii namba ya 7044213 288. Unaweza kutupigia simu kwa hiyo namba juu tufanye nini, kukusaidie kutangaza biashara vyako uone kama vinaweza julikana. Unaweza kuwa kuna African market mnyumba yako, uko na sombe, uko na mihindi, uko na maharagi, lakini unaweza kuta saa vile Moses alikuwa hajui kama uko na business kwako, ukitupigia simu tunavitangaza, atajua na atakutafutia wa customer wa mingi. So thank you so much guys, don't forget to subscribe na comment na kushare. Thank you, bye, we love you.